Mara moja tu, mara moja mimba inaingiaje? Yaani hapo mimi ndo napojiuliza, mimba inaingiaje mara moja?
Yaani Kaziro, au nioni kutamira, yaani hapo ndo unaponikera, yaani unaposema mara moja. Kwa nini ulipiga mara moja? Usingepiga sasa hiyo mara moja. Ulishindwa hata ku withdraw.
Ah, wewe unaweza? Ungekuwa ungeweza?
Hii ni kugumishiriza, unajigumishiriza tu, unavumilia. Vitu vingine vinawezekanika kama. Sasa sikiliza Kaziro, unajua yule mpangaji pale bondeni alinipigia simu akasemaje? Akasema kwamba yale maji ya kule nyuma hayatoki vizuri. Sasa ile bomba limeharibika linavuja. Ngoja nika
Kwani vipi? Kuna nini? Mbona anakimbia wewe tena unataka kumshika, kuna nini?
Umemwona huyo baba? Namdai hela zangu, ametutapeli mimi na rafiki yangu. Hivi unavyoniona nilikuwa nakuja hapa kwako kushtaki. Na afadhali nimemkuta na wewe. Oh.
Unasema amekutapeli?
Hapa nilipokuwa nakuja, nilikuwa nakuja kushtaki. Huyu baba mbaya sana huyu.
Mimi huyu rafiki yangu na hata siku ile kama una kumbukumbu vizuri, alivyokuja kidogo kutaka kufumania, huyu ndo alitusaidia. Sasa inakuwaje leo akutapeli? Kwa hiyo ukachukua simu na nini?
Baba mbaya huyu amenitapeli mpaka simu yangu.
Mimi nilikuwa nawaza, nilikuwa mbona mpenzi wangu nampigia hapatikani? Kumbe umeibiwa simu. Basi, basi, basi. Mimi wewe najua jinsi ya kumkamata. Na hapa alipokimbia najua nitampatia wapi, sawa? Kumbe siku ile alikuwa anatununulia bia kwa hela yako wewe. Basi bana, hiyo imeisha, mimi nitamkamata sawa. Kwa hiyo unajua hautakiwi sana kila namna kazi yote mapema na wewe. Vitu kama simu ni vitu vidogo kabisa, mimi mjinga. Unajua mimi nalipa napeleka kabisa. Sawa. Kwa hiyo sasa kwanza wewe twende tukapumzike sehemu, ukapunguze mawazo kidogo ya hela na simu. Wakati mimi na pia nipate mawazo mapya namna ya kumkamata. Yule natakiwa niite jeshi zima. Polisi, askari, mapande, tunaweka na defender, tunakamata, tunasukuma ndani. Tunarudisha vitu vyao sawa. Kwa sijali.
Sam, we baba we. Ah, inatosha. Unataka kunitoa tumbo la uzazi? Eh? Chango nikirudi kwetu nisikae chini mtoto watu nianze kuumwa kwa starehe yako wewe? Hapana, nimeshindwa.
Msikiliza basi. Mbona kimbia kwa mfumani wa kweni? Rudi ndani tunayo show nyingine. Vipi wewe? Si bado raundi moja tu. Eh?
Yaani unajikaza kabisa mmoja tu. Eh? Nyampechogo unajikaza kabisa. Kwa buku, yaani movie tatu tu ndio unataka kunitoa roho mtoto wa watu. Hapana. Staili zote nimemaliza baba wewe. Kushuka ushuki na ukishuka ninavyokuambia unaendelea, yaani hakuna hata half time. Yaani hata mpira wenyewe una mapumziko. Ila baba wewe, Popo kanya mbingu nimekupa. Eh, nionyeshe paka nataka kujinyonga nimekupa. Eh, nipeleke kule sijafika mbinguni sijui wapi nimekupeleka. Bado. Ah, nimeshika. Naacha tu ndala. Kwa hii, naacha ndala.
Unajua mimi napokaa pale ofisini nasugua benchi vitu kama hivi kwangu kuvipata mimi adimu unajua. Kwa hiyo umekuja hapo unaikafuisha mwaka. Hapo tena unanikimbia vipi? Mbona masaa 24 babu? Mrudi basi tuendelee na kazi. Nini shida?
Eti kifurushi cha mwaka cha masaa 24. Babangu, hiyo flash baki nayo, buku mimi nimekusamee, tufanye umefanya bure. Mimi nimekuachia, lakini nimeshindwa Nyampochogo niache. Yaani unataka mpaka kiwake moto. Ah, hapana kwa kweli. Na humo ndani sina nilichosahau.
Ah, kuna steli moja imebaki bwana Chuma Mlonge, bwana njoo basi.
Sasa Skola, sikia. Kuhusu ile hela tuliotapeliwa mimi inaniumiza kichwa sana. Ukizingatia Muna ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Yaani hapa ninavyokuambia kaondoka kwangu, tumegombana, hataki kuelewa kuhusu hela yake. Na ukizingatia mimi ndo niliyekufadhili, sasa tunafanyaje kuhusu hela ya watu?
Da, Nola, nadhani unajua matatizo yote na changamoto ambazo zimetokea. Nilitamani kweli nimlipe Muna pesa yake. Na ile pesa nilikopa kwa ajili ya mama yangu. Lakini huwezi amini, amefariki. Bah, na sijui hata tutailipaje. Ila naomba nisaidie shoga yangu.
Yaani unajua mimi kichwa kinaniuma sana kila nikimfikiria yule baba. Yaani ananiumiza kichwa, mtu mwenyewe mtu mmoja, sijui hata tumfanye nini. Sasa unajua Skola, mimi mpaka kwa mjumbe nilienda. Na yule baba nikamkuta pale na mjumbe. Alivyoniona akakimbia. Unajua mimi nikiwaza hili swala, naona kama yule hajatushinda. Unajua mimi nimefikiria kuhusu kitu kimoja eh? Ila Bishosti una moyo?
Yeah.
Kama moyo unao na friji lako linagandisha, tajua cha kufanya. Twende.
Sawa, nitashukuru ukinisaidia.
Oh, akili imesizi haifanyi kazi, nafanya chochote alafu siwazi, yani tibwiri tibwiri mcharuko, visanga majanga mama eh.
Mjumbe. Mjumbe! Sasa mjumbe ameenda wapi Kaziro sasa hivi tena na yeye Kaziro nimemwambia kabisa sitoke hapa hivi. Ameng'ang'ana ile mwanamke ameshasema ile mwanamke amelipeleka kwao likajifungue. Amebaki peke yake nimemwonea huruma. Nikasema ngoja nikakuchukua Aisha Chogo Kaziro. Urudi hapa. Muweze kukaa muendeleze maisha yenu. Mjumbe! Mjumbe! Sasa mjumbe ameenda wapi Kaziro?
Sasa namuuliza nani? Umenitoa mimi kule nginja nginja twende nyumbani nakuja mimi na begi yangu, mwisho siku mtu mwenyewe hayupo. Mimi nifanyeje sasa?
Huyu sasa ameenda wapi Kaziro eh? Au miguu yake ililambwa na ndama Kaziro huyu mjumbe. Hivi ana shida gani Kaziro? Pasari. Mjumbe! Sasa unafanyaje Kaziro?
Lomo kagelo. Unafanya nini sasa? Na mimi ndio nishafika hapa, siondoki. Sikiza nikwambie. Nenda kamtafuta huko alipo, uje naye hapa. Na akija hapa ndo atanijua. Mimi ndo Aza Akanabe, Azane Aisha Chogo, kuba babake.
Chogo. Kaziro kumbe wewe ni Mwanzabi. Kumbe wewe ni wale wakina Dudu Kwe. Sasa mimi ndo maana nilikuwa najiuliza Kaziro. Nasema huyu mwanamke anakuja ananiambia pasari, nimeacha 1000. Tunakuta pilau la mawe. Kumbe ni Wanzabi. Pasari alikuwa anatafuta nini Kaziro kwenda kuoa Wanzabi? Sawa, haina shida, sikiliza. Mimi ngoja nikamtafute pasari popote alipo. Nimrudishe hapa nyumbani Kaziro, muendelee na maisha yenu. Tushazoea Kaziro Aisha Chogo kukuta hapa na heka zako wewe na mjumbe. Usiondoke nu Kaziro.
Wewe nenda uje naye hapa, siondoki. Na asipokuja mimi naondoka zangu nyumbani na sitaki kutafutwa. Mambo ya haya hiyo dudu kwe, mimi yote yapo hapa. Akija ndo atajua.
Ngoja nikamtafute Kaziro. Yaani nipe dakika 15 Kaziro. Aisha Chogo naenda kumtafuta, naenda kumwambia Aisha Chogo amebadilika. Sio Aisha Chogo tena, amekuwa Aisha Mbogo Kaziro. Nakuja sasa hivi. Dakika 15 Kaziro, nakuja, usiondoke Mwanzabe. Hey.
Yaani leo ndo akija atanitambua. Weza ifanya fataka analeta mambo ya hiyo kina dudu kwe. Mimi yote yako hapa. Sasa akija leo ndo nitamuonesha action mbavu zake. Mimi Mzalamu nimechanganyika na dudu kwe, yani uanzabe. Leo show show leo. Ngoja arudi.
Kitimtimu maua kakote ndua ndua. Kitimtimu maua kakote ndua ndua. Ai mama, ai mama, kakote ndua ndua. Karibuni. Karibuni sana. Una shida gani tena binti leo? Nikusaidie.
Mtaalam, si tumekuja, nimemleta shoga yangu hapa na matatizo. Kuna mtu ametutapeli hela zetu, kwa hiyo tumekuja kumtengeneza hapa kwako.
Sawa. Hiyo shida ndogo sana kwangu. Je, unataka tumuue au tumfanyeje?
Hapana, usimuue. Yaani cha kwanza tunachotaka sisi hela zetu arudishe. Alafu kitu cha pili, yani umuumbue. Kila mtu pale mtaani ajue kama yeye ni tapeli. Umfanye hata kama chizi.
Eti binti, je, unataka kama mwezio au na ya kwako?
Hapana mtaalamu, nahitaji tu awe chizi.
Wabeja sana. Mizimu ya Kulelo, mizimu ya Linga, mizimu ya Papasela, mizimu ya uko. Hey! Amekwisha.
Kwenye wapangaji wangu wote Kaziro, wewe peke yako ndio una imani ya Mungu Kaziro. Kwa sababu wale wengine wote mimi niliona nawapotezea kwa sababu walikuwa na faida na mimi. Lakini peke yako wewe mwenyewe Kaziro ulisimama ukasali ukaomba. Ukawa kama ile nani Paulo na Sila. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Wewe uliomba. Ndio maana mimi ukanipata na nikakutafutia chumba Kaziro. Sasa hivi unakula kiyoyozi. Umetulia pale. Sasa hiyo programu imeshaishia hapo.
Kwa nini umemtapeli yule muumini mwenzangu Cheusi?
Nani Kaziro? Mimi namtapeli? Kaziro.
Kuna nani mwingine zaidi yako? Yaani Kiroba unanishangaza sana wewe. Kwa sababu watu wote wanakujua hapa mtaani. Wenzako wanafanya uchizi huko mbali na nyumbani, lakini wewe hapa hapa mtaani. Wewe umekuwa nani wewe?
Sikiliza nikuambie Kaziro Rusi. Yaani wewe usisikiliza nikuambie. Unajua watu wananifananisha na sasa hivi ukiangalia Kaziro mimi na mafanikio na nyumba kila kona. Na ukiona hivyo vitu vyangu ninavyo Kaziro wanachukulia kama mimi vile ni Freemason. Wakati mimi sio Freemason Kaziro. Mimi ni mtoto wa Magata Karutanga.
Kwa mafanikio gani? Mafanikio ya utapeli?
Aha. Sasa hivi nina program mpya, nimefungua majumba, nina masaiti mengi mengi. Lakini mbali na hapo, nimefungua program mpya, program inaitwa Top Up simu yako uweze kupata simu nyingine. Na tena Kaziro, kabla sijaenda mbali, naomba kufahamu kwanza unamiliki simu ya aina gani? Kwa sababu mwanamke mzuri unatakiwa umiliki simu nzuri na unafanyiwa top up. Ukiwa na simu ya iPhone, unaweza kubadilishiwa simu ukapata iPhone kuanzia 17 na kuendelea za miaka ya mbele. Mimi nafanya top up sasa hizi. Hebu nione aina ya simu yako.
We, unikome. Kwenye simu yangu tena ukome ukomae, mwangalie domo lake kasogojo.
Hii. Nani? Mimi? Mimi ni mtapeli Cheusi. Cheusi, Cheusi, Cheusi hamna. Ni mtapeli nani mwingine? Yule mama mjamzito. Naye ni mtapeli. Na nani mwingine tena ni mtapeli? Ai, nimemkumbuka. Jamani mimi ni kweli tapeli. Mimi ni tapeli kweli. Mimi ni tapeli. Yaani hujakosea kazi mimi ni tapeli. Ai, leo naonesha mambo. Naona mambo. Leo naonesha mambo. Jamani, jamani, mimi leo naonesha mambo jamani. Ndio tapeli hodari. Kutoka mlaba wote wananifahamu mimi ndio hodari. Yaani acha bodi. Acha bodi. Acha bodi.
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Leo nimemuona Firauni kwa macho yangu live bila chenga kwenye dishi la Zuku. Makubwa.
Vipi hapa kulikoni?
Kuhusu nini?
Vipi na mabegi yako namna hiyo kama mkimbizi? Kuna nini?
Mbona umemtuma rafiki yako aje nichukue nyumbani?
Mimi nimemtuma mtu nani? Umenifananisha bwana. Mimi nimtume ili weje? Nani nimemtuma?
Si Kiroba?
Ah. Kiroba mimi nimemtuma saa ngapi? Nimeonana naye wapi mimi Kiroba mpaka nimtume?
Sawa, hata kama hujamtuma, si nyumbani kwangu hapa nimerudi au kwa nani hapa?
Safi. Safi kabisa. Hicho ndio nilichokuwa nataka kusikia, kwamba nimerudi nyumbani kwangu kwa sababu nimepamisi, sio kwa sababu nimetuma Kiroba. Yaani wewe urudi kwa sababu ya Kiroba, Kiroba ni nani? Sema umepamisi nyumbani bwana. Chogo. Chogo, mke wangu bwana, mimi nakupenda sana. Basi tu. Kwa nini unakuwa na kisirani namna hiyo?
Bwana niache.
Ah, sasa nikuache nini bwana? Wewe umesharudi sasa hivi ni muda wa kucelebrate, muda wa kushangilia, kufurahia, kula mapocho pocho, kitanda kila sikiza, kitanda nimekitengeneza. Zile chaga za kuwa zinalia kucho kucho sasa hivi hazilii. Kwa hiyo ni mwendo wa huku tu,
Sitaki, naondoka nyumbani.
Ah, mambo gani bwana hayo bwana eh?
Bwana nini sitaki.
Twende basi ndani.
Kufanya nini?
Ah, basi unaelewa mwenyewe. Twende basi.
Aka, nimechoka.
Umechoka? Ngoja basi nikubebe.
Abetwiro, kinachofanyika kielewekio, akili mengi ndimu akiri, mjumbe yake rushongeza mapenzi, baba mwenye nyumba.
Alikuntamirwa enkube gende mutere mwanogo mwanogo alikuntamirwa enkube gende mutere. Chausi, Chausi ni nani? Chausi ni yule mtapeli, mimi mtapeli. Mimi mtapeli kwaje? Nilimtapeli mimi mwenyewe nikaingia mtaani nikamchukulia kile kitu chake nikamtapeli na yeye akabaki anahangaika. Na yule mama mjamzito na yeye nilimtapeli mimi mwenyewe. Kwa nani aliniona wakati mimi namtapeli? Mimi mwenyewe nisimama nikamtapeli na kisha akaondoka na matatizo yake. Hakuna aliyenifuatilia kwa lolote Kaziro. Yaani Kaziro, mimi ndio tapeli original. Kiroba huyo. Kiroba Kaziro. Yaani nawaonesha leo mambo. Unataka nioneshe kitu kama mimi ndio Kiroba original OG. Sio cha utabauta kutoka kwa. Yes, Kiroba. Nawaonesha leo mambo. Leo tuko jana. Ah, nimekumbuka. Ile ujenzi wangu uliishia wapi? Ah, ya. Nimekumbuka na nani mwingine? Ni mtapeli na nani mwingine? Ni mtapeli na nani? Ah, nimekumbuka mama mjamzito na ni mtapeli. Alienda mjumbe. Mjumbe wapi? Yule rafiki yangu sana Kaziro, yule rafiki yangu. Yule rafiki yangu sasa hivi kwa ameondoka. Mimi ndo Kiroba bana. Kiroba ndabidi. Kiroba Kaziro, Kiroba Kaziro, Kiroba Kaziro ameshaingia mtaani. Mimi ndo Kiroba. Hakuna mtu ananitisha chochote. Leo nawaonesha mambo. Leo mambo mjayaona, leo nawaonesha hayo mambo. Mambo Kaziro. Yaani mambo mjayaona. Yaani leo mambo mmeyaona Kaziro. Sasa leo nikitoka hapa Niingia Manzese, nikitoka Manzese nataka niingie Buguruni, nikitoka Buguruni nataka niingie Buguruni tena nyingine, ule nyamara Ilala, Ilala nikitoka pale Bulaya, nikapiga passport yangu naruka naenda na ndege mpaka Ulaya. Tuondoke, twende Ulaya, twende Ulaya, twende Ulaya.
Matukio kila kukicha, kila siku linazuka jipya. Huyo bosi mwingine anajita afisa. BETRI Row, BETRI Row, wameupa jina mtaa unaitwa BETRI Row.